Leo karibu endelee kujifunza, na hapa tutaona kauli hii au msemo huu una maneno matatu: first things first, first things first, first things first, ambapo sasa kauli hii inamaanisha mambo ya kwanza kwanza, ikiwa na maana kwamba yale mambo ya muhimu yafanyike kwanza kabla ya mambo mengine, au uanze na mambo ya muhimu ndipo mambo mengine yaliyosalia yafuate. Yaani uanze na yale ambayo ni ya muhimu zaidi, kisha yale mengine ambayo umuhimu wake sio mkubwa sana yafuate. Kwa hiyo ni mambo ya kwanza kwanza, mambo ya kwanza kwanza, mambo ya kwanza yafanyike kwanza. Yaani maana yake ufanye mambo kwa mtiririko ule ambao unaanza na kilicho muhimu zaidi, ukifuatia na kisicho muhimu zaidi, na ukiishia na kile ambacho sio muhimu ukilinganisha yale na yale mengine yote yaliyotangulia. Twende katika mifano tuone namna gani unaweza kutumia kauli hii first things first katika sentence. Au pia hata utakaposikia mtu akitamka hivyo uelewe ni nini amekimaanisha. Example 1. I know you are in a hurry, but first things first. Let's pray. I know you're in a hurry, but first things first, let's pray. Taelezea hatua kwa hatua. I know peke yake inamaanisha ninajua. I know you're in a hurry, ninajua una haraka. Ninajua una haraka. I know you're in a hurry. Kwa hata ukitaka kumwambia mtu nina haraka, utamwambia I am in a hurry. Nina haraka. I know you're in a hurry, but ambayo inamaanisha ila au lakini. First things first. First things first, tayari umeshajua kwamba ni mambo ya kwanza kwanza au mambo ya mwanzo mwanzo. Let's pray, tusali au tuombe, lakini pia unaweza kusema hebu tuombe au ngoja tuombe au acha tuombe. Kwa pamoja, I know you're in a hurry, but first things first. Let's pray. Ambayo inamaanisha ninajua una haraka lakini mambo ya kwanza kwanza, acha tuombe. Ikiwa na maana kwamba haya mambo mengine yote anayoyaharakia au hiyo haraka alionayo ya kuelekea kwenye hayo mambo mengine haina umuhimu sana ukilinganisha na maombi ambayo yanatakiwa yatangulie. Kwa hiyo ina maana kwamba maombi au sala ndio kitu cha kwanza kabisa, ndicho kitu cha muhimu zaidi kuliko hayo mambo mengine yote ambayo anatakiwa ayafanye, au kuliko hayo mambo mengine ambayo anayaharakia au ambayo ana haraka ya kwenda kuyafanya. Kwa hiyo mtu ukimwambia hivi atajua kwamba maombi au kusali kumepewa umuhimu mkubwa zaidi ukilinganisha na yale mengine yote. Kwa hiyo first things first, let's pray. Mambo ya kwanza kwanza au mambo yanayotakiwa kuwa mwanzoni yafanyike mwanzoni. Ikiwa na maana kwamba maombi yanatakiwa yaanze mwanzoni, basi yaanze, ndipo mambo mengine yote yafuate. I know you're in a hurry, but first things first, let's pray. Naamini hiyo imeeleweka na unaweza ukaelewa mtu mwingine atakapotumia kauli kama hiyo, na pia wewe unaweza ukaitumia mwenyewe kulingana na hiki ambacho umekiona katika mfano wa kwanza. Twende katika mfano wa pili ambao utakuwa ni wa kuhitimisha hiki ambacho tunacho katika somo hili. First things first, know the price before you buy anything. First things first, know the price before you buy anything. First things first, nadhani hiyo tayari unaifahamu. First things first, mambo ya kwanza kwanza au mambo ya mwanzo mwanzo, mambo ya muhimu zaidi yafanyike kwanza. Know the price, jua bei. Before you buy anything, kabla hujanunua chochote. Know the price before you buy anything, jua bei kabla hujanunua chochote. Kwa pamoja, first things first, know the price before you buy anything. First things first, know the price before you buy anything. Mambo ya kwanza kwanza au mambo ya mwanzo mwanzo, au pia unaweza kusema mambo ya mwanzoni mwanzoni, jua bei kabla hujanunua chochote. Ikiwa na maana kwamba kabla ya kuanza kununua, jambo la msingi zaidi au jambo la muhimu kuliko mengine ni kujua kwanza bei ya hicho unachotaka kukinunua, ili ujue kama ni bei ambayo ni rafiki kulingana na unachokihitaji, au labda yumkini ni kubwa kuliko unachokihitaji. Ikiwa na maana kwamba kuokoa pesa ama kupoteza pesa kutatokana na kujua bei sahihi ya kitu. Ikiwa na maana kwamba ukijua bei sahihi ya kitu itakusaidia kujua kama hapo hicho unachotaka kukinunua unapoteza pesa ama inakusaidia, au kama ukikinunua utakuwa umeokoa pesa ama kitaendana na pesa ambayo umeambiwa kwamba unatakiwa ulipe, yani bei ya ya hicho kitu, kwamba bei yake inaendana na uhalisia wa bidhaa husika. Sasa hapa nitakachofanya nitazisoma tena hizi sentensi kwa Kiingereza tu, kisha utakapozisikia pima ni kwa kiasi gani unaelewa kile unachokisikia kwa Kiingereza tu kutokana na kile ambacho tayari nimekwisha kukieleza kwa Kiswahili kutokana na kauli hiyo. First things first. Number 1, I know you're in a hurry, but first things first, let's pray. Number 2, first things first, know the price before you buy anything. Na baada ya kuwa umejifunza haya, unaweza ukaunda hata sentensi moja ama mbili na ukaandika kwenye sehemu ya comments, na nitaipitia na kuona kama umeweza kuiunda kwa usahihi, na endapo kutakuwa kuna mahali panahitaji marekebisho ama masahisho, basi nitakupatia masahisho.